Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, lina habari kubwa inayosema uchaguzi mkuu mwaka 2010, Synovate yamulikwa, Mbowe adai imekalia matokeo ya utafiti ni unaoonyesha Chadema asilimia 44, CCM asilimia 41. Mgahwa aomba urais kwa dakika 15 tu. Mkemia mkuu afia hotelini. Mkemia mkuu wa serikali Dr. Ernest Mashimba amekutwa amekufa katika hoteli ya Lushoto Executive Lodge yaliyokuwa amepanga wilayani humo alipofika kwa ajili ya kuhudhuria mahafali ya shule ya sekondari ya wasichana Kifungilo ambako anasoma bintie. JK aahidi wakulima bilioni 100. Na katika gazeti la Mwananchi, Chadema Dr. Slaa kinara kura za maoni Synovate. Kikwete aahidi trekta kwa wanakijiji Kondoa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amedai kuwa ana taarifa za matokeo ya utafiti uliofanywa na taasisi ya Synovate zinazoeleza kuwa mgombea wa chama chake Dr. Wilbrod Slaa aliongoza kwa kukubalika, lakini taarifa hizo hazikuwekwa bayana. Wagombea majimbo 100 kuchuana katika mdahalo. Mkemia mkuu afia hotelini. TLP wazindua kampeni kipekee. Katika gazeti la Majira, ulimi wa mponza Yusuf Makamba, wakazi Kariakoo wadai amewadhalilisha, washinikiza aombe radhi ajiuzulu. Mkemia mkuu wa serikali afia hotelini Lushoto. Mkemia mkuu wa serikali Dr. Ernest Mashimba amekutwa amekufa kwenye hoteli ya Lushoto Executive Lodge iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga alikokwenda kujumuika na binti yake kwenye mahafali ya 27 ya shule ya sekondari ya wasichana ya Kifungilo. Seif afichua siri ya muafaka. Gazeti la Habari Leo, kampeni Pemba kuwa kitanda kwa kitanda ni azimio la Dr. Bilali akimnadi mgombea wa CCM. Dr. Shein ataka zifanyike hata kwa kunong'onezana, aahidi kuendeleza aliyoyaanzisha Rais Karume Pemba. Mgombea mwenza wa urais wa Tanzania kupitia CCM Dr. Mohamed Gharib Bilali amewaomba wananchi wa Pemba wampigie kampeni ya kitanda kwa kitanda, nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa mgombea wa kiti cha urais Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ili aingie Ikulu, kwani uwezo wa kuongoza anao. TLP yaunga mkono mgombea mmoja wa urais kwa upinzani, yataka wakae waunganishe sera zao pamoja. Mgahwa urafiki unamfanya Mrema amnadi JK. Vyama vya kiraia vyaja na midahalo ya wagombea. Gazeti la Tanzania Daima, Lipumba Dr. Slaa wamshambulia JK. Lipumba asema anaangalia utanashati na familia yake, asisitiza ameshindwa kuondoa kero za wananchi. Dr. Slaa asema atafumua mkukuta mkurabita. Freeman Mbowe aionya Synovate, aitaka iwe wazi. Mkemia mkuu afia usingizini. CCM yamwangukia Bashe, yamuomba akaokoe jahazi Nzega. Makamba asema ni mwanachama halali, yeye asema yuko tayari kuchapa kazi. Gazeti la Mtanzania, JK ya mwaga shilingi bilioni 100 zitatumika kununua mahindi ya akiba, hospitali ya Babati sasa kuwa ya mkoa. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete amewahakikishia wakulima wa zao la mahindi nchini kuwa bei ya zao hilo itapanda wakati wowote. Mkemia mkuu afariki dunia, alifia chumbani hotelini Lushoto, alikuwa katika mahafali ya binti yake. Na katika gazeti la Uhuru, mkemia mkuu afariki, akutwa ameanguka bafuni. JK atoa majibu kero ya barabarani, ahidi kutatua mgogoro wa ardhi Babati. Mrema amtosa mgombea wake wa urais. CUF Kawe yakimbiwa na wanachama 117. Shein avamia ngome ya CUF. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Dr. Ali Mohamed Shein amewaomba wananchi wa Pemba wampe kazi ya kusimamia utekelezaji ilani ya uchaguzi ya CCM ili kuleta maendeleo. Na katika gazeti la Tathmini, serikali ya kitaifa Zanzibar, muungano mtihani wa kwanza wa serikali hiyo, vyama vikuu vinatofautiana juu ya suala hilo. Wahafidhina CCM hawataki serikali tatu. Suala la muungano baina ya Tanzania bara na Zanzibar linaweza kuwa mtihani wa kwanza kwa serikali ya kitaifa itakayoundwa visiwani Zanzibar mara baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Mikakati ya kumng'oa Sitta kutoka uspika yakamilika, mwana CCM ambaye hawanii ubunge kushika wadhifa huo. Na katika gazeti la Nipashe, mgombea ubunge CCM afikishwa mahakamani kisa vidonda kura za maoni. Mkemia mkuu wa serikali afia hotelini. JK Dr. Slaa Lipumba ni mashambulizi kivyake. Na katika gazeti la East African Business Week lina habari kubwa inayosema uharamia wasababisha upungufu wa mafuta Kenya na Uganda. Hali ya usambazaji wa mafuta ipo kama kawaida da.
Bei ya mafuta ya shuka Rwanda. Gazeti hilo hilo pia lina habari kubwa inayosema safari ndefu kufikia matumizi ya sarafu moja Afrika Mashariki. Tukiangalia gazeti la The Citizen lina habari kubwa inayosema ajira 12,000 katika hatari ya kupotea ni kufuatia uhaba wa pamba katika viwanda vya nguo. Mkemia mkuu wa serikali akutwa amekufa chumbani hotelini. Katika gazeti la Daily News, bilioni 100 zatengwa kwa matumizi ya mazao. Shein kuendeleza mazuri ya Karume, mpango wa kufufua TRA wakwamishwa na uhaba wa fedha. Tukiangalia gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema serikali yaelekeza fedha za ziada bilioni 100 kwa ununuzi wa mahindi, wafanyabiashara watakiwa kununua bidhaa hizo. Unganeni kuishinda CCM, TLP ya wahamasisha wapinzani. Tumejiandaa vema kukabiliana na hali yoyote, yasema TANESCO. Ni kufuatia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa kuhusu ukame zilizotolewa hapa nchini. Tukiangalia sasa habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema polisi ya waduaza mabingwa watetezi, mechi ya golf kubadilisha kiwanja cha michezo, hat-trick ya Berbatov yaifanikisha Man United kuifunga Liverpool. Na katika gazeti la Daily News, Simba yafadhaishwa na kufungwa, Algeria kuwa ya kwanza kutaja kikosi chake. Na katika gazeti la The Citizen upande wa michezo, hat-trick ya Berbatov yaishusha Liverpool. Katika gazeti la Nipashe upande wa michezo, mnyama Simba auawa Mwanza. Parapanda inalia, parapanda, ndivyo walivyokuwa wakiimba mashabiki wanaosemekana kuwa ni Wayanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba hapo Mwanza jana, wakati wachezaji wa Simba wakihaha kusaka bao la kusawazisha, huku dakika zikiyoyoma katika mechi ambayo wekundu waliangushiwa kipigo kisichotarajiwa cha 1-0 kutoka kwa Polisi ya Dodoma. Berbatov aizamisha Liverpool, Chelsea yaua. Kaseja asema amepona apangwe. Gazeti la Tathmini upande wa michezo, wachezaji wa nje wajumuishwe Stars. Tanzania ina wachezaji wachache wanaocheza soka la kulipwa katika nchi za ughaibuni ikilinganishwa na Morocco. Katika gazeti la Uhuru, Simba yapigika, Firi ya ng'aka amtolea uvivu mgosi. Mabingwa wa soka Tanzania bara Simba jana walionja joto ya jiwe baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Polisi Dodoma katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Manchester United yaichinja Liverpool, na katika gazeti la Mtanzania, Liverpool yapigwa Old Trafford. Polisi yaiduaza Simba. Nyamlani awapa somo waandishi. Makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Athman Nyamlani ametoa somo kwa waandishi wa habari za michezo kwa kuwataka kuandika habari za maendeleo badala ya migogoro. Gazeti la Tanzania Daima, Manchester United yailipua Liver, Berbatov apiga tatu Chelsea kama kawa. Simba yatupwa selo Kirumba, yachemsha gwaride la maafande Polisi Dodoma, ni kipigo cha kwanza ndani ya misimu miwili. Gazeti la Habari Leo, Simba pwa, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba jana walijikuta wakiharibu rekodi yao ya ushindi mfululizo baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Polisi Dodoma katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Berbatov aizamisha Liverpool, mabao matatu yaliyopachikwa na mshambuliaji Dimitar Berbatov jana yaliifanya Manchester United mashetani wekundu kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Liverpool katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Old Trafford. Gazeti la Majira, Polisi Tanzania yavunja mwiko Simba, yaichapa bao 1-0 Mtibwa nayo safi. Manchester United yaichapa Liverpool 3-2, Tegete tumbo kikaangoni. Baada ya timu yake kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Majimaji ya Songea, kocha mkuu wa timu ya Yanga Kostadin Papic anatarajia kuzungumza na washambuliaji wake ili kujua matatizo yanayowakabili kwa kushindwa kufunga mabao mengi. Gazeti la Mwananchi, shaba moja mnyama chali. JKT yaokoa jahazi Tefa. Mwenyekiti wa Tefa Peter Muhizi amefanikiwa kutetea nafasi yake huku jeshi la kujenga taifa JKT likinusuru uchaguzi wa chama cha soka wilayani Temeke Tefa kwa kuongoza ulinzi kwenye ukumbi wa Waitara katika kambi ya Mgulani jijini Dar es Salaam. Gazeti la Jambo Leo, Simba yavutwa mkia, yalala 1-0 kwa Polisi Dom. Mtibwa yaichapa Kagera 2-1, Yanga hiyo kileleni. Mhinzi kuendeleza kula kuku Tefa. Manchester United Chelsea zaua, Berbatov aipiga Liverpool hat-trick. Gazeti la Bingwa, Simba yapata mbabe, Papik yaponda uwanja Moro, Manchester United yaipopoa Liverpool. Gazeti lilo la Bingwa lina habari nyingine inayosema Ronaldo aiweka kileleni Real Madrid, Wenger matatani. Gazeti la Championi, Papik Simba kwisha, Chelsea FC yafanya mauaji England, Polsi inatangaza wakongwe kuiua Morocco, mikutano ya Injili yaivamia TFF. Ubutu wa mshambuliaji wampa kibali Asamo Yanga. Gazeti hilo la Champion, kocha Mreno kurejea Man United, Mourinho aikoromea Real Madrid. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya fundi mitambo Isa Didi, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni kwa kuwa nasi na siku njema.